The exam was so hard.
Nice.
Hello pupils.
Hi.
Tamam, nauliza ofisi ya mwalimu mkuu iko wapi hapa?
What are you talking about?
What are you?
I can't understand you.
Hey, nimesikia hapa sio anachohitaji hapa.
Hey mister, welcome to Zil Square Academy, Cambridge International Education. Come, come.
Sema woyo.
Wayo.
Ah, ndio mna vibe hivi. Nilikuwa naulizia taratibu za shule.
Karibu Ziri Square Academy Cambridge School, ambayo mtoto anaanza kuandaliwa kwenye professional yake kuanzia form 1. Shule ni ya kutwa na ina bweni. Shule inaanzia nasari mpaka form 6. Shule ina kituo cha IELTS inayotolewa na British Council. Pia ina kozi za kompyuta, lugha za kigeni kama vile Kichina, Kifaransa, Kiarabu, Kitaliano na kadhalika. Shule ina usafiri wa uhakika kumsafirisha mwanao na kumrejesha nyumbani. Zil ni shule kubwa zaidi ya Cambridge Zanzibar kwa majengo, miundombinu na idadi ya wanafunzi pia. Kwa maelezo zaidi piga simu namba.
Samahani ndugu yangu, wewe ni mwalimu au una shughuli gani hapa?
Mimi ni mchoma mishkaki.
Hapa mtu mshikaki? Uko hivyo. Ah, asante.
Karibu. Ofisi ya mwalimu ile pale. Shule ipo Zanzibar Sarajevo.
Basi taratibu zikaendelee na kusiwe tena gagaziko kama hiko, ndoa ifanyike jamani, mujiepushe na moto wa Mwenyezi Mungu. Moto huo unaobashiriwa ni mkali usiofananika, ufikiri mpaka makaa yake ni mawe ya miamba. Fikiria hapo, ni moto mgumu, ni sehemu ngumu ya yaumul kiyama. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kuishi kwetu.
Amen.
Mwenyezi Mungu akalipitishe jambo hili la ndoa, tuepukane na moto wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni mashahidi katika ulezi wetu.
Amen. Amen.
Tukilipindisha pindisha hili jambo, ndoa isifanyikane, na Ramadhani ndio hii, watoto wataingia katika dhambi. Maana leo anaweza akatoa huduma huduma, kesho akapiga psi akakutana pembeni.
Amen.
Hiyo ni dhambi mbele yetu. Tuhakikishe taratibu zinafuatwa za ndoa, ndoa ipite inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mpenzi wangu Sabi,
Ndio.
najua fika mambo ambayo tunayapitia sasa.
Ndio nafahamu.
Sasa hakuna mtu ambaye anapata wakati mgumu sana kama kwenye familia yangu mimi. Yaani navyoongea na wewe hivi, 90% ya familia yangu wanapingana kabisa na ufungaji wangu wa hii ndoa. Lakini kitu kingine kwamba nkawaza, mtu pekee mwenye maamuzi ya mwisho ni mimi mwenyewe.
Ndio.
Na kwa sababu mimi nakupenda wewe na sijalazimishwa na mtu katika mapenzi yetu, kwa hiyo mimi ndo mwenye maamuzi ya moja kwa moja. Lakini kitu kingine tu ni kuondoe wasiwasi. Ujue katika familia bana, sio watu wote ambao watakupinga au sio watu wote ambao watakuwa pamoja na wewe. Lakini kwa upande wangu kwa sasa, mtu pekee ambaye niko naye na yuko bega kwa bega na mimi ni mjomba wangu,
Mm.
yule Mr. Kijiko yule. Ndo mtu yuko kwa upande wangu kwa sasa. Kwa hiyo mambo mengine mi nadhani kwa upande wako, chochote kile ambacho kitaamriwa, mimi niko tayari sasa hivi kufunga ndoa naye. Kwa sababu muda umebaki mchache sana. Tukisema kwamba tuendelee kusikiliza sijui huku sijui hivi, mambo yamekuwa hivi yamekuwa hivi, tutakuwa tufikii malengo.
Kweli. Na ninafurahi kusikia hivyo. Wewe ni mwanaume. Unajua katika ndoa hamna ushauri. Wewe ndio mwenye maamuzi. Kwa sababu wewe ndio unayejua wa kumuoa ni nani. Na hapa babangu na mamangu wameenda kwa ustazi kuongea naye kuhusu swala hilo la ndoa. Wajue wali gani atakuwa sahihi kati ya babangu mzazi au babangu mlezi ambaye atakayenifungisha ndoa. Na kama nawe umeridhia, mjomba karidhia, hamna tena kipingamizi. Tu kwako.
Mimi niko sawa kabisa, yani ondoa wasiwasi. Kikubwa tu tusubiri majibu ya wazazi, kitakachoamriwa, mimi niendelee na mipango ya ndoa.
Ndio. Nashukuru.
Sasa zikakushibisha vizuri tu.
Yaani mume wangu, kusema la ukweli nilikuwa nakufanyia ubishi bure, kumbe nimemuelewa ustazi vizuri tu. Lakini sasa kila nikifikiria tunamwingiaje Mkojani?
Hili tena sasa halina ubishi, kwa sababu hili swala sasa ni lake, hawezi kulikwepa. Iwe isiwe, lazima Mkojani taarifa hizi zimfikie.
Lakini si unamjua?
Sawa, hawezi kukimbia. Sasa jukumu lake hili hapa hili, lazima uende ukampe hizi taarifa, au la utafute watu ukampe hizi taarifa.
Labda tutafute watu, lakini mimi kwenda kule mimi Mkojani simuwezi.
Huu mwezi unamwogopa nini?
Ah, ubishi wake bwana, mbishi mkorofi.
Mke wangu, hizi ni taarifa za heri. Sasa atakuwa na ukorofi gani kuacha kwamba kutomwezesha binti yake? Sasa atakuwa mtu mpumbavu namna hiyo.
Basi naomba nipeleke.
Mimi nikupeleke mimi? Hapana. Mimi nina wivu pia.
Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Ndugu yangu, mimi nikiwa kama mjumbe nimekuja hapa leo, nataka nikueleze kitu kimoja tu. Kuna mawili, utoe hela ya ulinzi pamoja na taka, au la uweze kulipa faini.
Faini ya nini wewe?
Faini ya nini? Wewe usijifanya mtata siku zote ndugu yangu.
Sio najifanya mtata, najua sheria. Nyinyi mnaburuza buruza watu wasiojua sheria. Hapa mmekutana na roya. Ndio maana mimi kuniokota hiyo shilingi 2000 ya ulinzi inakuwa ngumu, kwa sababu nawashinda kwenye vifungu. Hebu sikia, nyewe walinzi mpo wangapi? Twende taratibu. Nyewe walinzi mpo wangapi?
Watano.
Ah, sasa watano hapa pana nyumba 200. Katika nyumba 200 watu watano wanajigawa vipi kuweza kulinda nyumba zote katika usiku mmoja?
Nalijibu, tunagawana kila nyumba moja watu watatu.
Mnagawana vipi? Kila nyumba moja watu watatu, si nyumba 9 hizo? I mean nyumba 15 hapo, mambo ya hisabati. Haya, hizi nyingine analinda nani? Ehe, mmesema mnagawana. Kila mlinzi mmoja nyumba 3. Kuna nyumba 200. Hizi nyingine analinda nani?
Tuna
Ngoja kwanza nikuelekeze. Mimi nikiwa kama mwenye mamlaka ya mtaa, haiwezekani mlinzi akakaa hapa usiku kucha kulinda wewe.
Ah, sasa kama hawezi kukaa hapa kunilinda mimi, natoa hela yangu ya ulinzi ya nini? Ha, au vipi? Tukubaliane kitu kimoja. Hii tukubaliane. Nilipe pesa ya ulinzi hiyo shilingi 2000, lakini mlango sifungi. Nikiibiwa mnalipa vitu vyangu.
Ha, kwa hiyo ataka kubatwa na serikali.
Sona bado naielekeza serikali. Nyinyi ndio mnakuja kuokota okota huku mnazalisha kodi zisizokuwa na msingi. Serikali polisi si wapo? Nyie polisi, wewe nini wewe?
Wewe mzee, wewe unaongea sana, unajua unaongea na nani?
Naongea na nani wewe? Si sungusungu tu nguo umechukua hizo. Hizo si kuna bwana mmoja anashonesha pale. Umeenda mgambo wewe?
Cheo nimepewa na nani?
Umeenda wewe una cheo gani wewe?
Unaongea na serikali.
Wewe una serikali gani wakati wewe mtoto mdogo unaongea na baba yako, usiongee na wewe, nakupiga.
Usikie no, waongea na serikali.
Nampiga huyo askari wako. Siogopi serikali.
Serikali hapa ipo. Ukiachana
Tukubaliane sasa.
ehe.
Nikilipa hela mnanilinda mimi kama nilivyo. Unanipa askari mmoja natembea naye kama bodyguard.
Nani kakudanganya?
Sasa ndo sitoi hela yangu sasa kama ndo hivyo.
Hutaki kutoa?
Sitoi.
Utatoa, utatoa, utatoa.
Sitoi. Sitoi. Sitoi.
Baba, naomba unisamehe.
Nikusamee kitu gani? Wewe ni mshenzi, huna adabu na hujui thamani ya baba. Wenzako wanaenda wanalia kwenye makaburi, wamepoteza wazazi wao. Babako niko hai, tupo daa hii, lakini unachukua akili za mama yako, unamaliza miaka na miaka hujakanyaga nyumbani kwangu kuja kunisalimia. Eh?
Baba bwana, naomba unisamehe. Mimi sio hivyo baba, naomba unisamehe.
Kumbe
Najua nimekosea, lakini naomba unisamehe baba.
kinachokufanya ushindwe kuja kufika hapa nyumbani miaka yote ni kitu gani? Na leo kilichokufanya uweze kufika hapa nyumbani ni kitu gani? Sasa basi, kamwambie mama yako mzazi ndiyo atoe ruksa ya hiyo ndoa. Mimi sinyanyui mguu wangu kuja kukuozesha abadani asilani fithubutu.
Baba bwana, usifanye hivyo baba, naomba unisamehe.
Sikusamei kwa sababu wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, unafuatisha maneno ya mama yako kule. Baba wa kambo anakushikashika kichwa na kutiatia ujinga, mnaniona mpumbavu, lakini ndo baba yako. Hauna baba mwingine mzazi hata iweje, mimi ndo baba yako tu. Na leo maneno yangu yamesadikika kuwa mie ndio baba yako mzazi.
Ndiyo, lakini baba, naomba unisamehe.
Ndo sina ruksa hiyo ndoa, sitoi idhini, kajiozeshe mwenyewe, wewe ni jeuri.
Baba bwana, usifanye hivyo baba.
Ondoka.
Baba bwana, usifanye hivyo.
Na kesi nyingine ilivyo, wewe pamoja na mamako na yule babako mweusi wote ni wapumbavu. Swala hili ni la kuzungumza watu wazima, ilibidi waje wao.
Hapa kunifata bwana Darweshi, kuna jambo la mtoto kapata mwenza anatakiwa kuolewa, sio unatumwa wewe mwolewaji. Haya mambo hayakuhusu, ondoka na kutandika
Baba nisamee.
na kuchapa kweli bwana, ondoka bwana, yani ondoka, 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 you bastard! We vipi wewe? Mnaniona sina akili, mnaniona mie chizi, japo na uchizi wangu, lakini haki zangu nazijua. Sasa huyo babako na mamako, babako wa kambo ndo watatoa hizi ni siku ya harusi yako. Mie baba mzazi nimegoma.
Somo zetu, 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 somo